Hiki kinachofanyika hapa kwa maana ya siku 3 leo mfululizo kwetu kama Kigamboni ni jambo kubwa. Sisi wote tunafahamu Kigamboni ni wilaya changa, wilaya ambayo imekuwa na changamoto nyingi bado zinafanyiwa kazi. Kwa upande wa sekta ya afya bado tunahitaji madaktari wengi, bado tunahitaji wanataaluma mbalimbali za katika eneo hili la sekta ya afya kuhakikisha kwamba sambamba na uendelezaji na uboreshaji wa miundombinu kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia wananchi wetu wa Kigamboni kwa wakati, lakini huduma zilizo bora. Sasa kupata wataalamu zaidi ya 20 kwa wakati mmoja, unaweza kuona ni kwa kiasi gani tunaiona ni thamani kubwa sana, kwa maana sio kitu rahisi. Lakini pia ina thamani kubwa kwa sababu wananchi wetu wanapata fursa hiyo ya kupata matibabu, kupata huduma kwa wakati na kutoka kwa wataalamu waliobobea kwenye hizo fani. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo kubwa na tunawashukuru sana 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 kwa hatua ambayo mmeifanya hapa.
Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania hushirikiana na wananchi katika shughuli mbalimbali za kijamii, hasa katika maeneo ya karibu na makambi ya jeshi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika kusherehekea maadhimisho haya, misaada mbalimbali ya kijamii imetolewa sehemu mbalimbali hapa nchini. Kwa upande wa wilaya ya Kigamboni, misaada iliyotolewa ni kama ifuatavyo. Tarehe 29 Agosti mwaka huu katika kituo cha afya Kigamboni hapa tulipo kulitolewa misaada kwa vifaa mbalimbali ambavyo ni magodoro, vyandarua, madawa ya binadamu pamoja na vifaa tiba. Aidha, madaktari na wauguzi wa kijeshi wameendelea kutoa huduma ya kitabibu kituoni hapa kuanzia tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka huu. Siku hii ya leo ambayo zoezi hili hadi siku hii ya leo ambayo zoezi hili itahitimishwa. Huduma hii ya matibabu imetolewa bure bila malipo.